Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Meanwhile, lecturers and staff at the Masinde Muliro University of Science and Technology in Kakamega Town have officially downed their tools, demanding for talks with the government over their 2025 to 2029 collective bargaining agreement. At the same time, demanding that their 2017 to 2021 CBA be fully implemented. Led by the UASU chairman at the university, Ronald Wamalwa and Gregory Izanga of KUSU, the university workers have vowed not to go back to their lectures until an agreement is reached and their grievances addressed.
Right. Na Frida kutoka tu ni kwa nini mgomo huu umeanza?
Tukakuwa na malimbikizi ambao walikuwa wamesema watatupatia miezi 18, na wakati huo mwaka uliopita waliweza tu kutupatia malimbikizi ya miezi 3, na tukakubaliana na serikali kwamba mwaka huu ijapo ilipofika mwezi wa 6 tulikuwa tupatiwa malimbikizi ya miezi 6, kisha wamalizie mwaka unaokuja miezi ingine 6. Lakini sasa serikali imeshakeuka mkataba huo.
Nimeona waziri wa elimu ameandika barua ya kusema kwamba pesa ya kumaliza huu mgomo imetoka. Ningependa kusisitiza kwamba sisi hatutarudi kazini mpaka hiyo pesa tuone imeingia kwapi, kwa mfuko. Kuongezea tu kwa yale ambayo mwenzangu wa UASU amesema, huu mgomo ni wa kitaifa na tuko huku nje mpaka hizo ahadi za hiyo mkataba zote ziweze kutimizwa.
Kwa hiyo mkataba tunadai mambo mawili. Kwanza ni nyongeza ya mshahara upande wa basic salary. Pili ni upande wa house allowance. Ukiangalia maisha vile iko, maisha imeenda juu sana. So tunataka serikali iweze kufanya makubaliano, iweze kutia sahihi haraka iwezekanavyo.
A Malindi court